Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo ametupa. It is such an honor kupata nafasi tena ya kusikia neno la Mungu, kupata nafasi tena ya kujihudhurisha mbele za Mungu, na nina uhakika uko tayari kwa ajili ya session nzuri ambayo Mungu amekusudia kutupa. Na kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mwezi wa 6, wa 7, wa 8, na huu ni mwezi wetu wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu mwezi wa 9 ni mwezi wetu ambao tuko kwenye session Rando Brahande Ketaya. My God, I can see the power of God imenifunika sana nikiwa hapa kwenye studios, na tuko kwenye session maalumu zinazoitwa Moto Uteketezao. Ni session ambazo kila ambacho hakiko sawa kinateketezwa, maadui wa wazi na maadui wa siri wanateketezwa, tabia zisizo wazi za wazi na za siri zinateketezwa. Kwa hiyo usiku wa leo nataka tuende kabisa tukamshukuru Mungu kwa ajili ya vitu ambavyo amekusudia kuvifanya. Kumbuka tuko kwenye session na leo ni siku ya kwanza ya maombi maalum ambayo yanasema kila pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa. Narudia tena, kila pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya siku tatu za nguvu. Tutakuwa online siku ya Jumanne, tutakuwa online siku ya Jumatano na Alhamis na Ijumaa tutakuwa na mkesha mkubwa sana. Kwa hiyo kuanzia muda huu nataka kila mtu ukae ukiwa unajua kabisa ya kwamba nguvu za Mungu zitakutembelea, mkono wa Bwana utakuonekania. Hakuna pando ambalo Mungu hajalipanda ambalo litaendelea kukaa kwako. Kwa hiyo nataka tumshukuru Bwana Yesu, alafu tuingie kwenye session yetu maalum. Baba, katika jina la Yesu Kristo, I would love to say thank you for this beautiful evening, O Lord, and this beautiful night you have given us. Asante Bwana kwa ajili ya kila sikio linalosikia. Asante Bwana kwa ajili ya kila mtu ambaye amekaa kwenye online na anakusikiliza wewe. Mungu, nami ninajifunika kwa damu yako nikikuomba ukanitumie kama chombo kwa ajili ya kuhakikisha mapenzi na makusudi yako yanafikiwa, kwa ajili ya kuhakikisha mapenzi na makusudi yako yanafikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ninajua uwepo wako umetufunika hata sasa, mamlaka yako imetufunika hata sasa, nasi tutauona uweza wako kati ya nchi ya walio hai. In the mighty name of Jesus, amen. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho amekifanya kwenye miezi yote ambayo kama nilivyokwisha kusema tulianza session zetu za moto uteketezao, na tumeona Mungu akiwajibu watu, tumeona Mungu akiwapa watu nafasi za kazi, tumeona Mungu akiwajibu watu maombi 6 ambao alishaanza kuyaandika, lakini tunaingia kwenye msimu mwingine wa kumalizia na mkesha kabla ya Jumapili, ambapo nitakutangazia kwenye miezi ya mwisho Mungu amekusudia kufanya kitu gani. Na leo katika session yetu ambayo tunayo, nataka niseme na wewe kwa habari ya vitu ambavyo Mungu amekusudia kuvifanya. My God, vitu ambavyo Mungu anapita navyo kwenye mkesha wa moto uteketezao, vitu ambavyo tutauona uweza wa Bwana kwa namna ya tofauti sana. Ninakwambia kwa sababu nimeomba, ninakwambia kwa sababu nimejiandaa, na Mungu amenipaka mafuta, na Mungu amenipa neno la ahadi ya kwamba kila pando ambalo hajalipanda yeye litang'olewa. Iwe limepandwa ukiwa unaona, iwe limepandwa ukiwa huoni, iwe lilipandwa kwenye nyakati zozote, mahali popote, chochote ambacho sio cha kwake, chochote, unaelewa ninavyosema chochote, iwe ni mwanadamu, iwe ni kitu, iwe ni mnyama, chochote ambacho sio cha kwake, neno la Mungu linasema ya kwamba ataking'oa na ndicho atakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikutajie vitu ambavyo Mungu amekusudia kuvifanya na session ambazo tutakuwa nazo, ili upate nafasi ya kuomba, lakini pia upate nafasi ya kujiandaa, lakini pia upate nafasi ya kuwapa watu taarifa ya kwamba hii una hii changamoto, hii changamoto ambayo unayo itabadilika kwa namna hii. Hii changamoto ambayo unayo nimemuona Mungu akifanya na Mungu ametoa tangazo ya kwamba ataibadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho Mungu amesema atakifanya kwenye mkesha, tutakuwa na nafasi ya kuwa na shukrani izaayo malangoni. Unasikia ninachosema? Shukrani izaayo malangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na session ambayo tutamfanyia Mungu ibada ya shukrani kwa ajili ya kila kitu ambacho amefanya kuanzia mwezi wa kwanza. Kumbuka tulikuwa na mkesha wa mwezi wa 6, lakini pia tunakuaga na mkesha mwezi wa 9 wa moto uteketezao. Kwa hiyo tutamshukuru Mungu tena kwa ajili ya kutuvusha kutoka Januari mpaka mwezi wa 6. Lakini tutamshukuru tena kwa ajili ya miezi hii mitatu ambayo amefanya. Ule mwezi wote wa 7, mwezi wa 8 na huu mwezi wa 9.
Kuna vitu ambavyo Mungu amevifanya. Neno la Mungu linasema hivi kwenye Zaburi 100 mstari wa 4 mpaka wa 5, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Kuna maneno yanasemwa hapa ambayo nitaelezea vizuri. Anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Nimefundisha somo la malango, tunakaribia kulimaliza sasa, na tutalimalizia kwenye siku ya nini? Ya mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno la Mungu linasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kuna namna ya kuingia. Tumejifunza sana vitu vingi kwa habari ya shukrani izaayo, lakini hatujawahi kutoa shukrani izaayo malangoni. Kwa hiyo session ya kwanza itakuwa inasema nguvu ya shukrani izaayo malangoni. Kwenye malango ukitoa shukrani, nini huwa kinatokea? Unaposema hii ni shukrani yangu mbele za Mungu, nini huwa kinatokea? Unaposema hili ni jambo langu ambalo nataka nimfanyie nalo Mungu ibada, nini ambacho huwa kinatokea? Mungu anataka tumtolee shukrani yetu ya mambo aliyoyafanya mwezi wa 6, mambo aliyoyafanya mwezi wa 7, mwezi wa 8 na mpaka mwezi wa 9 tunamaliza. Kuna vitu ambavyo amevifanya, kuna namna ametutetea, my God, kuna namna ametutofautisha, kuna namna ametuongeza viwango, kuna namna ametupa kumwamini. Mimi sijui kwenye moyo wako kuna kitu gani, lakini the fact kwamba wachawi walikuja na hawakuweza kukutenda, the fact kwamba bosi alikusudia mabaya na hayakuweza kutokea, the fact kwamba walikukalia vikao vya siri na bado Mungu akawasambaratisha, tuna sababu ya kumwambia Mungu asante. Lakini tuko kwenye mwezi wa malango, tunatakiwa kujifunza kufanya vitu sawa sawa na neno. Neno la Mungu linasema ingieni malangoni mwake, manake kwenye ulimwengu wa roho kuna lango ambalo ni la Mungu, na hilo lango tukitaka kuingia ili tupate nini? Fadhila, ili tupate nini? Rehema, ili tuone uaminifu wake, lazima tumtolee sadaka ya shukrani. Lakini tunaitoa wapi? Malangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingieni, manake kuna aina ya mlango unataka kumuona Mungu, lazima uingie. Tena usiingie hivi hivi, uingie kwa kushukuru, uingie kwa kumwambia ninakupenda wewe, uingie kwa kumwambia ninatamani kukufanyia ibada, uingie kwa kumwambia nimekuona, umekuwa pamoja na mimi, haukuniacha njiani, haukunitenda. Vitu vingi Mungu amefanya, vingi sana. Nilikufundisha wiki 2 zilizopita, nikakwambia tengeneza tabia ya kutandika mkeka wako chini na kuandika maneno ambayo Mungu ameyafanya. Weka kadi zako za benki, una mtoto mweke hapo mbele, una funguo za gari weka hapo mbele. Ndio kitu ambacho tutafanya kwenye huu mkesha. Beba vitu ambavyo vitaashiria shukrani yako mbele za Mungu. Mwambie haya ndio mambo ulionitendea, huu ndio namna ambavyo ulinitunza, angalia ulinipa hii nyumba, angalia umenipa hii gari, angalia umenipa huyu mume, angalia umenipa pumzi. Mwingine kama ulikuwa unaumwa au familia yako ilikuwa inaumwa, tafuta hizo picha ziprint. Kila mtu njoo na kitu ambacho tutaingia nacho malangoni mwake kwa kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa title ya hii session inasema nguvu ya shukrani izaayo malangoni. Kutakuwa na uwepo wa Mungu, na wote tunajua tunapomwambia Mungu asante, maanake tunaruhusu uweza wake uonekane, tunaruhusu shukrani yake tuliyompa aione, tunaruhusu rehema zake zionekane, tunaruhusu yeye aitwe Mungu wa uaminifu. Anajifunua kama mwaminifu unapomwambia asante kwenye malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila alichokifanya hakikisha unapata nafasi ya kukiandaa. Una vitu vingine ambavyo unaona hauwezi kubeba evidence zake, basi piga picha kwenye simu muoneshe. Kuna vitu vingine ambavyo huwezi kubeba chochote, basi utaandika kwenye karatasi, uliniponya na ule ugonjwa wa ukimwi, Baba umeniponya na diabetes, Baba umenisaidia, kuna namna nimeuona wema wako. Hakuna mtu asiye na neno la shukrani. Na kwa nini tunaanza na shukrani za hayo? Ili uwepo wa Mungu ushuke na ujifunue katikati yetu, ili tumuone Mungu tangibly, tumuone akiwa anafanya, tumuone akiwa anasema. Wale ambao mmekuja kwenye mikesha mmeona tunapopita kwenye session na shukrani za hayo, pale pale mashetani huwa yanaanza kutoka, pale pale nguvu za giza huwa zinaanza kuachia watu. Nakwambia tutashangazwa sana. Kuna watu ambao watapona magonjwa yao, kuna watu ambao wataondolewa kwenye visa ambavyo vinawasumbua muda mrefu, kuna watu ambao dhuluma zao za kwenye mioyo zitaondoka, roho za uchungu zitawaachia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nina uhakika katika hili jambo tutauona wema wa Bwana. Lakini kitu kingine cha pili ambacho Roho Mtakatifu amesema, Amesema tutakuwa na session. Watu wengi mnaijua saa ya tetemeko, na hiyo pia itakuwepo, lakini hii session inaitwa Sukuma Nje. Hey, nataka unayenisikiliza sema session inayoitwa Sukuma Nje. Hii inaitwa session ya kibabe. Hii inaitwa session ya kuonekana sisi tuna Mungu juu ya miungu. Hii inaitwa session ya kujulikana kwamba tuna Bwana juu ya mabwana. Hii inaitwa session ya kujulikana ya kwamba yoyote aliyekusudia jambo baya anasukumwa nje. Unajua kusukuma sio kuomba. Kusukuma sio kumwambia mtu ninataka utoke. Kusukuma unamvuta mtu, unamrusha nje ya mlango. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa ghafla ulikuwa unaumwa goti, ghafla goti limepona. Utashangaa ghafla ulikuwa unaumwa kichwa, mara kichwa kimepona. Hiyo ndio maana ya sukuma nje. Ulikuja ulikuwa una ma-stress mengi, unashangaa kwenye sukuma nje stress zinafanya nini? Zinaondolewa. Kwenye huu mkesha, kwenye hii segment utashangaa sana, kwa sababu mtu anayerushwa nje haichukui dakika kujua amerushwa. Mtu anayepelekwa nje haichukui dakika kujua anapelekwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatupeleka kutoka kwenye Luka 11 mstari wa 22. The Bible says, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye. Unasikia hilo neno? Mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda. Okay, ngoja tuanze, tutoke mstari wa 22, nataka tuanzie kwanza mstari wa 21. Nataka tuangalie Luka 11, wewe ambaye unaandika Luka 11 mstari wa 21. Tuone hapo neno la Mungu linasema nini. Luka 11, twende mstari wa 21 ili unielewe vizuri. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Kuna watu ambao wamebeba vitu vyetu wameviweka ndani ya nyumba zao, na wao wana nguvu kuliko sisi. Unasikia anachosema? Na wana silaha, yani wamejipanga, huwezi ukaingia ukachukua kitu. Anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake. Manake huyu sio tu ana nguvu, lakini amejifunga nini? Silaha. Alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Ndio maana nyumba zimewekewa mafensi, watu wana pistol kwenye nyumba zao, wana mapanga kwenye nyumba zao, wanafanya nini? Wanalinda vitu vyao. Lakini sikiliza neno la Mungu linachosema mstari wa 22. Lakini ngoja nirudie, huyu mtu yuko salama, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye, mtu mwenye nguvu kuliko nani? Kuliko yeye mwenye nyumba, atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote. Hiyo ni ya kwanza, alizokuwa akizitegemea, na kuyagawanya. Bwana Yesu asifiwe. Mateka yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba huyu mtu mwingine ambaye ana nguvu kuliko yeye atakapomwendea, sio huyo mwenye nyumba anamfuata. Unaelewa maana sukuma nje? Wewe ndio unaenda, na unaenda ukiwa na nguvu kuliko mwenye nyumba, unaenda ukiwa na silaha kuliko mwenye nyumba, na unamnyang'anya silaha zake, kwamba wewe mchawi leta hivyo vibuyu, wewe mchawi leta hayo mashirizi, wewe mchawi leta hayo mamikia ya ng'ombe, nasema leta hizo hayo maji, leta hayo mazamzam, kila ambacho unachokilete unamnyang'anya na unaondoka navyo na unavirusha nje. Juzi tumejifunza mfano wa Sam. Neno la Mungu linasema aling'oa lile geti akaondoka nalo. Hakuhitaji kujadiliana, hakuhitaji kuambiana neno lolote. Alijua ya kwamba saa ya kung'oa geti imefika na ili geti linang'olewa, na ndo kitu kitakachotokea kwenye session ya sukuma nje. Hakuna namna ambayo huyo mtu aliyeiba vitu vyako, aliyeiba mahusiano yako, aliyeiba afya yako, yeye atakujia huku. Hapana. Wewe unaondoka, unamwendea yeye na unampa taarifa, nimekujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Goliati hakumfuata Daudi. Daudi alienda kwenye uwanja wa vita, rana makana. Na sisi kwenye ule usiku tunaingia kwenye uwanja wa vita na tutasukuma nje kila mtu ambaye hafai kwenye compound yangu. Nitaingia pale, nitaangalia umebeba jina langu, nalitupa nje kwa sababu umeshaliharibu. Umebeba figo zangu, ninazitupa nje, nachukua figo zingine mpya. Chochote ambacho hakiko sawa kitasukumwa nje, tena kwa spidi ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini ukiacha session na sukuma nje, najua umenielewa, tutakuwa na saa ambayo inaitwa saa ya tetemeko. Tulikuwa na hii session kwenye mkesha wa mwezi wa 6. Mliokuwepo mliona watu wakiwa wanapona, mliokuwepo mliona watu wakiwa wanatolewa kwenye magereza. Saa ya tetemeko ni pase kinyume na uchawi. Chochote ambacho amekificha, chochote ambacho amekuibia, chochote ambacho amekifanya, tunapeleka tetemeko na radi. Tetemeko likitetemesha, ardhi inapinduka, inaachia mali zako. Ardhi inapinduka, inaachia vitu vyako. Ardhi inapinduka, inaachia maarifa yote ambayo unapaswa kuwa nayo ili ufanikiwe kwenye biashara. Kwenye saa ya tetemeko, kila anayeumwa atapona. Kwa nini nasema hivyo? Usiache mtu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mikesha yetu waga haiwi kama mikesha ya sehemu nyingine. Mungu anakuwa Mungu wa matukio ya kila aina ndani ya mkesha. Anakuwa Mungu ambaye anatembea kila mahali kwenye mkesha. Ukipona saa 4, wewe jua saa 7 lazima kikupate. Ukipona saa 7, saa 11 asubuhi lazima kikupate. Kwa hiyo saa ya tetemeko tutadili sana kwenye eneo la afya na eneo la mali. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kutetemesha makaburi, tutatetemesha magereza, tutatetemesha mashimo. Everything will be shaken. Na kwa sababu they will be shaken, vitatapikwa. Neno la Mungu linasema amemeza mali naye atayatapika. Unaelewa kumkamua mtu tumbo wewe? Unaelewa kukamua mganga achie vitu vyako wewe? Ndio tutakachokifanya. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo segment tena ambayo inaitwa saa ya tetemeko. Na kwenye saa ya tetemeko naomba unisikilize. Kama unajijua umewahi kwenda kwa mganga, kama unajijua umewahi kwenda kumloga mtu au umewahi kulogwa, unaota ndoto uko vilingeni, unaota ndoto uko kwenye miti, kuanzia usiku wa leo show inabadilika. Popote ambapo walikuweka wanakutoa. Popote ambapo walikuloga wanakuachilia. Namo hande kebradizo. Popote ambapo yakama yanabadakataya. Namuona msichana ukiwa unatembelewa na vitu mwilini. Hivi ninavyoongea ninatuma tetemeko kwenye mwili wako na hivyo vitu vyote vinakuachia sasa hivi. In the mighty name of Jesus. Vinakuachia sasa hivi. In the mighty name of Jesus. Utatoka kwenye magereza, utatoka kwenye mashimo, utatoka kwenye mitelezi, utatoka kwenye majabali, utatoka kwenye madaraja. Vitu vyako popote vilipo patatetemeshwa na utatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiachana na hiyo, tutakuwa tuna session maalum ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana tutakula mwili na damu ya Yesu, tumalize mwaka salama, kinyume na mauti za kichawi. Mauti za kichawi kwenye maeneo gani? Kwenye maeneo yote yanayohusiana na maisha yetu. Linapokuja swala la malango, huwaga kunakuwa na shida kubwa sana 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 kwenye eneo la wachawi na kuleta mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na session maalum ya meza ya Bwana. Na we kama uko nyumbani, una mifugo yako utakayoiacha nyumbani, una vitu vyako utakavyoviacha nyumbani, nataka uje ukiwa umebeba meza yako ya Bwana. Iwe ni keki, iwe ni andazi, iwe ni ubwabwa, sawa sawa na ambavyo unaweza kufanya, fanya hivyo. Beba kabisa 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 meza yako ya Bwana. Na pia huku ibadani tutakuwa na meza ya Bwana. Kwa hiyo vyote viwili vitatokea kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hakikisha unabeba meza yako na tutauona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Meza ya Bwana tutaila kwenye very late night, kwa sababu wachawi na wenyewe waga wana ratiba za robo mwaka. Hii saa ya tetemeko ndio tutakayowavamia kwenye vilinge vyao. Yaani wewe nisikilize tu kwa makini. Ule muda wa kuanzia saa 8 8 ule ndio tutakuwa tunapita kwenye saa ya tetemeko kabla ya sukuma nje. Hapa sikuelezi kwa ratiba na kueleza segment ambazo zitakuwepo. Kwa hiyo tetemeko litaanza, likishaanza tetemeko sukuma nje ndio itafanya nini? Itafuatia. Kwa hiyo meza ya Bwana tutaenda nayo huku kwenye mida kama ya saa 10. Wale ambao hawajawahi kuja kwenye mkesha wanaweza wakashangaa, kwa sababu kwenye mikesha yetu hatulali. Tunaingia usiku, tunatoka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Tena wengine wanakuja mapema sana kwa sababu ya kuwahi siti na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiacha kwamba tutakuwa tuna meza ya Bwana, tutakuwa na session maalum ambayo inaitwa malango yangu yote yawe wazi. Bwana Yesu asifiwe. Malango yangu yote yawe wazi. Neno la Mungu linasema malango yako hayatafungwa usiku wala mchana. Bwana Yesu asifiwe. Hii itakuwa ni segment maalum sana kwa ajili ya kila mtu ambaye anataka kuweka alama kwenye malango yake. Watu wanapasua nazi malangoni, watu wanapasua vitu malangoni. Tulijifunza kwenye habari ya njia panda. Nina habari nyingine ya kukueleza, kuna vitu sikuvimaliza hapa kusema kwa habari ya malango, lakini pia hapa tutakuwa na session maalum ya sadaka.
ya kutoa malangoni. Kumbuka mwanzo nimekuambia tutakuwa tuna sadaka shukrani za hayo. Nitarudia maneno mpaka utaelewa. Lakini kwenye hii segment tutakuwa na sadaka maalum ya kuitoa malangoni. Nitakapokuelekeza utanielewa. Hakuna lango linalobakia wazi. Hakuna lango ambalo huwa halitolewi sadaka. Kunakuwa na sadaka maalum ambayo unaweza ukaitoa kama familia au kama mtu binafsi. Lakini sisi kwenye hii ibada malango yote yawe wazi. Itakuwa ni sadaka maalum ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akupe maelekezo. Sadaka yako ya familia ya kuweka kwenye malango yote ni ipi? Malango yote ni yapi? Lango la ndoa, lango la afya, lango la uchumi, lango la biashara, lango la kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuelekeza kuna pointi ipi au ni wapi ambapo tunaweza kuachilia sadaka na hiyo sadaka ikakaa kwenye malango yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikupe hiyo nafasi ujiandae. Usipuuzie ninapokuelekeza jambo la sadaka. Tunatoa kwa moyo wa kupenda na kwa maelekezo maalum. Kwa hiyo malango yote na mahali huwa yanakutana. Kuna mahali ukiachilia sadaka yako unapiga malango yote na Mungu ataanza kukupa maelekezo mengi mengi. My God. Ni kitu ambacho Mungu amenifundisha na kimenipa hatua kubwa sana kwenye eneo la malango, kwa sababu huwezi ukamaliza yote kwa wakati mmoja, lakini kuna aina ya sadaka ya moyo wa kupenda ukiitoa, sadaka ambayo utaitazama utasema ehe, hii hapa ndio Roho Mtakatifu ameniongoza, ukaiachilia pale. Na ni jambo ambalo linapaswa kufanyika pia kabla jua halijachomoza. Unaelewa sasa kwa nini lazima tuwe on time? Bwana Yesu asifiwe. Ni aina ya sadaka ya pili ambayo tutaitoa kwenye siku ya nini ya mkesha. Mnaokuja kwenye mikesha yetu mnaelewa. Ni siku pekee ambayo tunamwabudu Mungu sana, anatuhudumia sana na tunatoa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni segment maalum ya kwamba malango yangu yote na yawe wazi. Lango gani ambalo unaliona limefunga? Hata lile ambalo hujaliombea utaona pia na lenyewe linafanya nini? Linafunguka. Kwa sababu kuna eneo ukigusa, kuna eneo ukiachilia sadaka. Nitasema nawe kwenye mkesha, kila kitu ambacho kilikuwa kinaonekana hakiwezekaniki kinawezekanika. Kwa namna gani? Kama ulikuwa umekwama kwenye mahusiano na umefunguliwa kwenye uchumi, kuna mahali ukienda ukaachia sadaka pale, ile sadaka inatengeneza streams. Bwana Yesu asifiwe. Na zile streams zitakuelezea wapi kuna changamoto na mlango gani unatoka kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiacha session ya malango yote kuwa wazi, tutapita juu ya madhabahu ya kibali. My God, my God. Tunajua tunapita kwenye mwaka wa kuridhiwa na Bwana na kutembea na kibali kisichofanya nini? Kisichozuilika. Kwa hiyo tutapita juu ya madhabahu ya kibali, madhabahu ambayo imetutendea mema, madhabahu ambayo tumeuona mkono wa Bwana. Na hapo ukiwa unapita, beba kila picha, beba kila document ambazo unataka kuona zinapata kibali mbele za Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Beba kila kitu, iwe ni bidhaa yako ya ofisini, iwe ni kitambulisho chako cha kazi, chochote ambacho unatamani kuona kinatokea kibebe. Session hii itahusika na kushughulika na madhabahu za giza zinazozima nyota pamoja na kibali. Jumapili nimekuelezea habari ya roho ya kukataliwa inayosukumwa na madhabahu. Kwa hiyo kwenye mkesha, wakati tunapita juu ya madhabahu ya kibali, tutakuwa tunasukuma nje kile ambacho hakiko sawa. Tutakuwa tunakataa ile roho ya kukataliwa ambayo inakataa, inakaa kwenye dokumenti zako, inakaa kwenye CV yako, inakaa kwenye nyumba yako. Ukitazama mpaka hivi vitu vyote ninavyokuambia, hichi ni kitu cha sita. Naomba niandikie hapo kwenye comment section. Hivi kweli huyo Mungu ambaye anapita kwa namna hii asikuguse? Hilo jambo linawezekana? Haliwezekani. Unapaswa kufanyaje? Kuwepo mahali hapo, kualika watu wawepo mahali hapo, kuwaambia watu kwa habari ya kitu ambacho kinakusudiwa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo tutakuwa na sesheni yetu pendwa kabisa, sesheni yetu ambayo kila mtu anaipenda kabisa, sesheni yetu ambayo tutauona mkono wa Bwana, bonde la kukata maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye hili bonde safari hii litabebana na nyumba kwa nyumba na litabebana na madhabahu ya Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Litabebana na nyumba kwa nyumba na litabebana na madhabahu ya nini? Ya Ebeneza. Kwa nini nasema hivyo? Tutaandika sisi versus kazi, tutaandika sisi versus biashara, tutaandika sisi versus waharibifu. Ndio maelekezo ambayo Mungu ameyatoa. Utaandika majina ya watu unaowajua na usiowajua wanaokuletea shida.
Kuna watu ambao kazini unapata shida ya kudhulumiwa, unapata mahangaiko kwa sababu kuna watu walioamua kukuhangaisha. Tunawaweka bondeni. Sasa hivi sisi hatuongei, hatupigi kelele wala hatutukani. Tunakaa kwenye bonde la kukata nini? Kwenye bonde la kukata maneno. Kwa hiyo humo ndani kutakuwa na ibada ya Ebeneza, humo ndani kutakuwa na ibada ya nyumba kwa nyumba, humo ndani kutakuwa na session maalum ya bonde la kukata maneno. Andika wewe versus kazi, Mungu amalize hayo maneno ya kutokuwa na kazi. Andika wewe versus dhuluma, Mungu amalize hayo maneno ya kutokuwa na kudhulumiwa kila wakati. Mwambie Mungu kila kitu ambacho kinakuuma. Mwambie Mungu kila kitu ambacho unaona kabisa hichi Mungu mimi nimetafuta kwa nguvu zangu kimeshindikana, lakini wewe ndio ambaye utanitendea mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekueleza hivyo vitu vyote vikiwa vinaambatana na maombi ya dharura, vikiwa vinaambatana na uandishi tena wa maombi 6, vikiwa vinaambatana na maombi ya malango, vikiwa vinaambatana na kila mapando ambayo unayaona yameandikwa na hayang'olewi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo session usije ukafikia haitakuwepo. Hiyo ndio theme kubwa ya mkesha, na hilo ndio jambo ambalo pia hata leo tutaenda nalo, ndio staili ambayo tunamalizana nayo. Kila pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Na nipo hapa kusema hivi, unayenisikiliza mahali popote ulipo, chochote ambacho kimewekwa kwenye mwili wako na hakiko sawa, kinang'olewa. Tunaposema kila pando asilolipanda baba yangu, manake ni nini? Kuna vitu ambavyo Mungu hajavitengeneza, kuna vitu ambavyo Mungu hajaviweka, kuna vitu ambavyo Mungu hana taarifa navyo. Sio kwamba hakuviona vikiwa vinafanywa, havipo kwenye system ya maisha aliyokutengenezea, lakini wanadamu wameviingiza, wanadamu wamevichomeka, wanadamu wameviweka. Sasa neno la Mungu linasema ya kwamba kila pando ambalo sio la kwake ataling'oa. Nataka tusome Matthew 13 mstari wa 40 mpaka mstari wa 43. Na hii ndio tunaanza session yetu maalum ya kila pando asilolipanda Bwana, asilolipanda Mungu, asilolipanda Yesu, asilolipanda Roho Mtakatifu litang'olewa. Neno la Mungu linasema hivi: basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Maneno yanaanza kwa kuongelea habari ya magugu. Magugu tunajua sio ngano. Anasema magugu yatakusanywa na yatachomwa. Alafu anasema mwana wa Adam atatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Unaona wanatupa kwenye nini? Kwenye moto. Kwa hiyo kila pando ambalo sio la Mungu litatupwa kwenye moto uteketezao, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Halafu anasema hivi, ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Usiku wa leo nipo hapa kama kuhani. Usiku wa leo niko hapa kama mtu ambaye Mungu ameniweka kwenye nafasi saa hii, na ninataka kusema na wewe kwa habari ya kwamba kila magugu ambayo yamekaa kwenye maisha yako, kila magonjwa ambayo yamekaa kwenye maisha yako, kabla haujapokea kibali, kabla haujapokea upendeleo, kabla haujapokea hiyo kazi, kuna kitu lazima kiondolewe na kichomwe na mahande kebradizo. Anasema watendao maasi, maasi yatakusanywa na kuwatupa katika tanuru la moto. Kwa hiyo chochote ambacho hakiko sawa, leo Jumanne, kesho Jumatano na Alhamis, yote yataondolewa, yote yatachomwa, yote yataharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Na baada ya hapo anasema ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua. Manake hauwezi kung'aa, hauwezi kusogea, hauwezi kufanikiwa, hauwezi kufanya chochote kama mapando yaliyomo ndani yako yameondolewa. Kesho nitaongea zaidi kwa habari ya wenye haki watakapong'aa kama jua. Manake tunajua jua linang'ariza dunia nzima. Tunajua jua linaamka kwa muda linaotaka lililopangiwa na lina zama kwa muda ambao ni maalum. Kuna aina ya mapando ambayo watu wamepandiwa, na hayo mapando yaliyopandiwa yanawazuia wao kung'aa. Nitaelezea zaidi kesho. Lakini kati ya vitu ambavyo ni mapando ni uchawi. Uchawi, wanangu nisikilizeni, ni pando, na leo tunaanza na hilo. Ni pando ambalo liko ndani ya miili ya watu, alafu limepandikizwa kisirisiri. Ni pando ambalo linatafuna watu. Tumepiga sana uchawi na kila mtu anajua.
Na leo tunaenda kupiga tena. Kuna watu ambao wakati nikiwa najiandaa na hii session niliona wakiwa wanatapika, wengine niliona wakiwa wanapasuka pasuka vichwa, niliona hii ibada ikienda mpaka kwenye vilinge vya waganga, niliona alama kwenye miili za watu zinatutumuka, niliona michoro ikiwa inafutika, niliona antena zikiwa zinakaa hovyo hovyo, manake kuna watu wametegeshewa antena wanafuatiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi kwenye Isaya 49 mstari wa 26, hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kunywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Hasemi tu waliokuloga, anasema na hao wanaokuonea. Hili ni tangazo nako na mashanda brada kataya usiku wa leo kwa kila mtu aliyepandikiza pando ili akuonee, aliyekuwekea alama ili akuonee, aliyekuchora michoro kwenye ulimwengu wa roho ili akuonee, aliyekutegeshea antena ili akuonee, maana kabadaba, aliyekuwekea monitoring spirit ili akuonee. Nilisema mwezi wa 9 roho ya mauti uwaga inatokea sana. Nikiwa ninaomba najiandaa na hii ibada, niliona watu wamechorwa alama za mauti. Wewe unaweza usijue hiyo ni alama ya mauti, lakini kuna alama za mauti zimechorwa kwa watu, na hao watu wameandikiwa vitu vyao vife, wameandikiwa mahusiano yao yafe, wameandikiwa miili yao ife, wengine wamechukuliwa kabisa. Mtu anaota picha ya sanda, anaona kabisa sanda ile pale inasukwasukwa. Mwingine anashangaa anaota vitambaa vyeupe vyeupe, lakini akiamka anakuwa hana amani. Mwingine anaona kama ana kivuli nyuma yake kinamfuata, alafu kama kinakuja kinataka kumvamia. Mwingine umekuwa unaota kama unakabwa, kuna vitu vinaingizwa. Nimeona aina hizo za ndoto, na Roho Mtakatifu akaniambia siku ya kwanza shughulikia mapando ambayo yamewekwa kwenye miili yao, mapando ambayo yametengenezwa ili watu wafe njiani. Nasema hivi, nitakapoanza kuomba mauti popote ulipokaa na unapoisikia sauti hii ya Amoki Abrahamu Nkonoki niliyeitwa kwa jina la Bwana, utatoka kwenye kila kona ya hiyo nyumba. Utatoka kwenye kila kona ya huo mwili. Nasema popote ambapo umekaa, nikimaliza kufundisha hili neno, yani huo umeshaondoka. Na hivi ninavyoongea, kuna mtu umeanza kusikia hofu, unaanza kuona kama uache kusikiza kipindi, na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu ukae hapo na kipindi kiishe, na hayo mashetani ya kutoke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekueleza pando la mauti. Mtu unaweza ukaota hirizi, hirizi ya rangi gani? Ya kijivu. Unaweza ukaota mafarasi, unaweza ukaota vitu vya ajabu ajabu sana. Na ukiamka, niliwaambia on Sunday, unasikia nyimbo za msiba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine ambacho kinatokea sana kwenye ndoto na watu hawaelewi, unapomuona mtu aliyekufa ana sura yako, manake kwenye ulimwengu wa roho ameshakuua wewe, umebakiwa kumalizia kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Hilo ni pando la mauti. Yaani pale unapoona unajitazama hivi, unajiona ni wewe ndani ya jeneza. Unapoamka kataa, sema yule sio mimi. Unapojiona ni wewe, manake wale wamesha control spirit yako, wamesha kuchukua kwenye spirit yako. Lakini kitu gani kinatokea? Mwili wako unasubiria manifestation. Ndio ile mtu baada ya wiki unashangaa anaanza kuumwa figo, mara wiki imefuatia figo imekufa. Lakini story ilianzia kwenye nini? Kwenye sura uliojiona nayo. Kuna watu wengine pando lako limepandwa baya, uchawi wameupanda ubaya kwenye mahusiano. Ukishaingia tu kwenye mahusiano unashangaa una hasira, unashangaa unakuwa kama una mood swings, unashangaa mara mnaachana bila sababu ya msingi. Vitu vyote hivyo ni mapando ya nguvu za giza. Niko hapa leo kwa ajili ya kazi moja. Neno la Mungu linasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za mwovu. Nami ninataka saa hii kwenda kuomba chochote ambacho kimepandwa, na nitakuwa ninataja hivyo vitu, nikitaja na wewe kemea, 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 kemea. Popote ambapo kuna mambo yasiyo sawa, popote kwenye mwili wako ambapo kuna vitu ambavyo haviko sawa, ninapoanza kwenda kuomba, unajijua unaumwa, unajijua umechora matatuu ambayo unajua kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa kina move, lakini mwingine una alama ambazo sio za tatuu, ni alama tu. Unashangaa umeamka asubuhi umechanjwa chale, unashangaa umeamka asubuhi huelewi, unaona nywele zako pale zime Katwa kistyle, mwingine ni michoro, mwingine unafuatiliwa na wanyama, wewe mbele, wanyama nyuma, wanyama juu ya kichwa, wengine unaona kuna monitoring spirit. Ninapoanza kwenda kuomba na wewe omba, tutauona mkono wa Mungu na nguvu za giza zitakuachia kabisa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako e Bwana ambaye ananisikiliza muda huu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neno lako linasema ya kwamba kwa kusudi hili mwana wa Adamu ulidhihirishwa ili upate kuzipiga nguvu za giza, lakini pia upate kuzivunja kazi za mwovu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninanyunyiza damu yako mahali popote mtoto huyu anaponisikiliza. Kuanzia sasa mahali hapo alipo, ninapatenga na ninautangaza kama ni arena of liberty, ni arena of liberty, ni arena of liberty, ni uwanja wa uhuru, ni uwanja wa uhuru. Mahali popote anaponisikiliza, reka mahia na masanda brakata yekadaba sekene mande, in the mighty name of Jesus, ninatangaza damu kwenye eneo lilopo, ninatangaza damu kuanzia kwenye kichwa chako hadi kwenye unyayo. My God, ninaona damu ikiwa inaenda, ninaona damu ikiwa inaenda. Natangaza damu kwenye mwili wako, natangaza damu kwenye ngozi yako, natangaza damu kwenye mifupa yako, natangaza damu kwenye kila eneo, eneo, kila eneo, eneo, kila eneo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, hiyo damu ambayo imeingia kwenye mwili wake sasa, igeuke kama moto ulao, igeuke kama moto ulao, yakabana kataya. Huo moto na upite sasa, ufute kila alama za kipepo, ufute kila alama za kipepo, kila alama ambazo zimechorwa kwenye mwili wako, in the mighty name of Jesus. Hayo mapando yanayoitwa alama, hayo mapando yanayoitwa alama, toka in the mighty name of Jesus. Futika katika jina la Yesu Kristo, futika sasa hivi hiyo alama, alama inayomfanya aachike, alama inayomfanya apigwe, alama inayomfanya awe masikini, alama inayomfanya waganga wampende na sio wanaume wa kawaida, alama inayowavutia waume za watu, alama inayovutia wanyama waje walale naye kwenye ndoto, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona alama nyingine inawafanya nyoka wakutokee mara kwa mara, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Mwingine nasikia kama mwili wako unawaka moto, mwingine unasikia kama kuna kama flames of fire zinapita, ninaona kwenye pua yako hizo nyama za pua ambazo zimekaa kama alama zinafutika. Hayo magonjwa ya PID yaliyokaa kama alama ya kwamba huo uzazi ni wao, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nyonyo ninaona upande wa kulia, titi la upande wa kulia linakuuma ghafla, ninafuta hiyo alama in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Nikiwa naomba na wewe omba, nikiwa naendelea kuomba na wewe omba. Ondoa hilo pando linaloitwa alama, ondoa hilo pando linaloitwa alama, ondoa hilo pando linaloitwa alama. Rikomanda kabaya. Yes, huo moto unaenda, huo moto unaenda. Ninaona alama inafutwa kwenye miguu na miguu yako inapona. Ninaona alama inafutwa kwenye mikono na mikono yako inakaa sawa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yes, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, na inapita kama moto ulao, ikifuta kila michoro ya kipepo ndani ya mwili wako, michoro iliyochorwa kwenye figo, michoro iliyochorwa kwenye maini, michoro iliyochorwa kwenye macho, michoro iliyochorwa inaoleta homosexuality, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila aina ya michoro ambayo imechorwa kwa watoto wachanga, kwa watoto wachanga, in the mighty name of Jesus. Ninaona kabisa watoto wachanga wakiwa wamechorwa alama, na hiyo alama inawafanya wanakuwa wanalia usiku bila kunyamaza. Ninafuta hizo alama na hiyo michoro right now, right now, right now, in the mighty name of Jesus. Yoyote ambaye anashindwa kulala usiku, yoyote ambaye hiyo michoro inamletea ndoto mbaya, ninaifuta katika jina la Yesu. Ninaifuta katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba wewe hauna michoro tena. Ninatangaza ya kwamba hauna ubaya tena. Ninakamata kila michoro ya kivuli ambayo inakaa nyuma ya watu na inawakamata watu na inakaa badala yao, in the mighty name of Jesus. Hilo pando la kivuli ambalo limetoka kwa mganga ninalikata kuanzia sasa. Akaramashanda brede yekokomande kenamaya yekarianda brade. Kila pando nasema ndani ya mwili wake, kila pando la ugonjwa ambalo limeletwa kama mchoro, kila pando la ugonjwa lililowekwa kama alama, ninalifuta kuanzia sasa. Kwenye tumbo la uzazi ninafuta huo mshono usiopona. Kwenye Kwenye private part ninafuta hiyo michoro ambayo inaonekana ipo sawa lakini haipo sawa. Yeka na mande. Ninaona Roho Mtakatifu akinielekeza kuna mtu ambaye una shida kwenye kichwa upande wa kushoto na unapona hivi ninavyoongea katika jina la Yesu. Hayo mapando ya ugonjwa yanaondolewa. Ninaona wadudu, wadudu, wadudu wanaotembea ndani ya miili ya watu wakiwa wanatoka. Ninaona mtu akiwa anatapika mjusi ambaye alikuwa ni kama pando, toka in the mighty name of Jesus. Ninaona mtu akiwa anatapika funza, ninasema hilo pando toka in the mighty name of Jesus. Yakona masina makadabaya, katika kila mwili wake, katika kila eneo la mwili wake, achia huo mwili right now, achia huo mwili right now, achia huo mwili right now. Kila pando ninaliteketeza kwa moto, huo moto na uende, huo moto na uende, huo moto na uende. Aya kabaya, aya rana makadabaya. Ninaona figo zikiwa zinapona, ninaona miguu ikiwa inanyanyuka, ninaona mikono ikiwa inanyooka. Kila ganzi ambayo umekaa kama pando, kila ganzi uliyekaa kama pando, toka na achia, toka na achia sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ninamuona panya, na huyo panya anaiba hela za watu na ameleta ugomvi kwenye familia, maana watu wanahisi ni mtu anaiba. Wewe panya wa kipepo uliyepandikizwa ndani ya hiyo nyumba, ninakuamuru toka. Ninamuona kinyonga anayetumwa kwenye ndoto, wewe kinyonga ninakukausha. Yaka na masanda brade. Ninamuona mtu na huyo mtu nusu ni mwanadamu na nusu ni fuvu, amekuwa anamtokea mtu in the mighty name of Jesus, na anamtishia maisha yake. Wewe pando la mauti ulilopandwa, toka kwenye maisha ya huyo mtu. Nasema toka kwenye maisha ya huyo mtu. Yakana masaka dabaya. Ninavyoomba na wewe omba. Ninaona maji yakiwa yanapita kwenye miili ya watu, na haya maji ni ya moto sana, na haya maji ni ya moto sana. Yanaunguza magonjwa, yanaunguza mashetani. Yakadabasanda brede. Ninaona mtu ana gangling kwenye mguu, ninaona gangling inapona mguu wa kushoto, ninaona kansa inaondoka. ICU achia watu, ICU achia watu. Ninamuona mguu wa kulia kwenye dole gumba una shida, ninaona kucha zikiwa zinapona, ninaona mguu wa kulia ukiwa unapona, kwenye dole gumba la kulia linapona right now, right now. Arada bakanamaya eredede bakanamande. Kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando linatoka sasa hivi, linatoka sasa hivi. Nataka kila mtu ulipo endelea kukemea, sema kila pando lililopandikizwa kwenye mwili wangu linaniachia. Tamka, tamka, tamka hayo maneno, tamka. Ninaona maji ya moto, sijaiona hichi kitu kabla, yanamwagiwa kwenye watu, ni kama kuna kitu kinaendelea cha haraka sana. Wengine utaona baada ya hapa umeshapona, umeshapona. Ninaona mtu ambaye ana shida ya mishipa anapona, arthritis ninaona inapona. Hilo pando linaondoka, hilo pando linaondoka, hilo pando linaondoka. Rekamande rebadaba yekeke masaka na maya, in the mighty name of Jesus. Yes, yes, yes. Hiyo damu kama moto ulao, hiyo damu kama moto ulao. Ninaona sasa inaenda, ninaona sasa inaenda, ninaona tena inaenda, na inaingia mpaka kwenye nyumba ya mtu ambaye ana changamoto kwenye period. Ninaona wasichana wa aina mbili na ninaona vijana wa aina mbili. Ninaona msichana ambaye ana over period na hiyo damu ninaikata kuanzia sasa, na ninaona msichana mwingine ambaye hapati period, ninafungua uzao wako kuanzia sasa. Ninamuona kijana ambaye ana low sperm count, hizo sperm count zinakaa sawa. Ninamuona kijana kingine ambaye anashindwa kufunction sawa sawa, ninatamka utaanza kufunction kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata yale ambayo hatujayataja, hayo mapando yameondoka usiku wa leo, hayo mapando yamepigwa usiku wa leo, hayo mapando yameng'olewa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu mahali ulipo, mshangilie Bwana Yesu mahali ulipo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya. Nataka umwambie Mungu neno la shukrani mahali ulipo, mwambie Yesu asante kwa kuniponya. Na kama umepona andika kwenye comment section. Nimeona Mungu akiwa anafanya mambo makubwa sana. Nimeona watu wakiwa wanaponywa magonjwa sasa hivi hapa. Nimeona vitu vikiwa vinasukumwa nje. Nimeona ardhi ikiwa inatetemeshwa, na kuna mtu ambaye ulikuwa umeandikwa jina Likawekwa kwenye chupa, likafukiwa kwenye ardhi. Ninaona hilo jina likiwa linatolewa, na muda huu ninapoongea itaingia simu kwenye simu yako, na itakuwa ni simu ya habari njema, itakuwa ni simu ya habari njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamshukuru Mungu, amen. Nataka nikushukuru wewe ambaye umeshiriki na mimi tangu kipindi kilipoanza, na nataka sasa nikupe nafasi kabla tujaingia kwenye eneo la sadaka. Kama kuna mtu upo kwenye hichi kipindi na hujaokoka, hujampa Kristo maisha yako, my God, there is so much anointing that is going on. Kama unaweza, kabla sijaongoza watu sala ya toba, usiku tena pata nafasi, weka ya maombi, yaombe saa 8 usiku on dot, saa 7, saa 8, saa 9, saa 7, saa 8, saa 9, utauona mkono wa Bwana. Kwa hiyo nataka nikuongoze sala ya toba wewe ambaye unaamua kumpa Kristo maisha yako, au kuna vitu havikuwa sawa, kwa hiyo unataka vikae sawa kati yako wewe na Mungu, ili jambo lolote ambalo lilikuwa ni baya basi lirekebike. Sema na mimi: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kunifia msalabani. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mimi niwe wako na wewe uwe wangu. Lile jambo lililokuwa linanishinda halitanishinda tena. Ile dhambi iliyokuwa inanishinda haitanishinda tena. Kwa jina la Yesu, amen. Basi nami ninakutangazia kuanzia sasa Mungu amekuokoa. Basi nami ninakutangazia kuanzia sasa wewe uko huru. Ninakutangazia kuanzia sasa dhambi yoyote iliyokuwa inakuzinga kwa urahisi haitakuzinga kwa urahisi tena. Utauona mkono wa Bwana, utaiona amri ya Bwana, utaona mamlaka ya Bwana. Sijui ni nani ambaye umekuwa una tabia ya kuota huko pembeni ya mto. My God, ninaona malaika akiwa anakuja kukutoa pembeni ya huo mto. Hilo ni pando la wewe kuja kuwa mganga baadaye, kuja kuwa chief baadaye. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaamuru watu wote ambao wametekwa pembeni ya lango linaloitwa mto, ninawavua na kuwapeleka sehemu wanapotakiwa kuwa kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na hao nyoka waliowapeleka pale ninawakatakata, na hao mamba waliowapeleka pale ninawakatakata, na hivyo vitu ambavyo vimefanyika kiganga na kishirikina na vinawasababisha wao washindwe kuachana na mambo wanayoyafanya, ninatangaza kuanzia sasa kwamba wameachana na hayo mambo, wameachana nayo kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wameachana nayo in the mighty name of Jesus. Na Roho Mtakatifu ananiambia pia kwa habari ya kuombea watu ambao wana pando la addiction. Addiction iko ndani ya miili yao. Mungu, ninatangaza kuanzia sasa hawatavuta bangi tena. Ninatangaza hawatavuta madawa ya kulevya tena. Ninatangaza hawatavuta tena petroli, chochote ambacho hakiko sawa, michele haitaliwa tena kuanzia usiku wa leo. Kila pando la udongo wawe kama nyoka halitafanyika tena kuanzia usiku wa leo. Kila pando la ardhi ya makaburini iliyoanza nao inayowafanya wawe addicted kwenye maeneo mbalimbali, mambo ya pombe yaliyopitiliza, mambo ya homosexuality yaliyopitiliza. Kuna watu mnanisikiliza na ni malesbian, ninakata hiyo kiu katikati yenu, na usiku wa leo hayo mahusiano hayataendelea tena. Kuna mtu ambaye uko na kijana wako na wewe ni kijana wa kiume, ninakata hiyo spirit of gayism katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza hilo pando linaharibiwa na moto. Ninatangaza hilo pando linaharibiwa na moto. Every spirit of addiction, every spirit of addiction, every spirit of addiction inakuachia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na asante kwa sababu utawatendea sana. Mungu, ninakushukuru kwa sababu katika hili watauona wema wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna mtu ambaye una addiction ya kula kucha na usiku waga mpaka umeanza kutapika, yani kwenye ndoto unaona unatoa makucha mengi. Kila makucha ya kipepo uliyoyatafuna ninayaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila tabia ya makucha ya kipepo ulioanza kuyala ninayaondoa. Mwingine una tabia ya kula hela, unapenda hizi hela za noti unailamba kwa sababu huwezi kuitafuna. Ninakata hiyo addiction in the mighty name of Jesus. Mwingine una tabia ya kula vijiti vya mwarobaini. Ninavyoongea ninawaona hao watu, ndio maana nashindwa kuacha. Ninakukata kwenye hivyo vijiti vya mwarobaini in the mighty name of Jesus. Mwingine unapenda kuvuta harufu ya choo, harufu ya choo in the mighty name of Jesus. Ninakutoa kwenye hiyo roho ya uchafu. Mwingine unapenda harufu ya diaper, ninaikata hiyo In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Ninakata hiyo addiction katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninatangaza uzima katikati yao, ninatangaza magugu yameng'olewa katikati yao, ninatangaza mashida yameng'olewa katikati yao, ninatangaza umaskini umeng'olewa katikati yao, ninatangaza ubaya umeng'olewa katikati yao. Manda kada bahaya. Ninaona mtu akiwa anakunywa maji ya maiti kwenye ndoto na inamletea shida ya kunywa pombe na ni mlokole, katika jina la Yesu ninakutapisha sasa, ninakutapisha sasa kila addiction ambayo umeingia, ninakutapisha in the mighty name of Jesus, ninakutapisha in the mighty name of Jesus, ninakutapisha in the mighty name of Jesus, nikitangaza mwanzo mpya in the mighty name of Jesus Christ. Maka na mashanda. Kama una addiction yoyote, endelea kuomba. Ninaona malaika wakiwa wanapita kwenye nyumba za watu katika jina la Yesu. Addiction ya uzinzi, kila aina ya roho ya uchangudoa, kila aina ya roho ya udadapoa, in the mighty name of Jesus. Ninakata hiyo hamu yako na kiu yako ya kuwa na kupenda ngono kupitiliza, ninaikata usiku wa leo. Hali yako ya kujiuza ninaikata usiku wa leo. Hali yako ya kupenda waume za watu ninaikata usiku wa leo. Ninaona mambo yanakatika. My God, my God. Raka na mana kabasanda yetotomoka na mahe rekadabaya. Kata hiyo hali ulipo, ikate, ikate kila addiction ninaona inakatika. Kuna mwingine unapenda kula kucha za miguu, ninaona hiyo hali inakatika katika jina la Yesu Kristo. Ninaona hiyo hali inakuachia, inakuachia, inakuachia. Ninaona addiction ya social media, ninaona addiction ya social media inakatika in the mighty name of Jesus. Addiction ya kutokupenda kuvaa nguo za ndani, unapenda kuwatega watu, huvai nguo za ndani, ninakata hiyo hali katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona mwanzo mpya, mwanzo mpya katika hilo eneo la addiction. Mungu anakuponya, Mungu anakuponya. Endelea kuomba, endelea kukemea. Ninamwona msichana ukiwa unatafuna rasta, unatafuna chaki na wengine wanatafuna mkaa, ninakata hiyo hali in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kula mkaa tena, hautakula chaki tena, hautakula chochote tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza kuanzia sasa umefunguliwa. Ninatangaza kuanzia sasa unaenda mbele kwa spidi. Anza kukiri ushindi hapo ulipo, mtoto wa Mungu. Anza kusema nimetoka kwenye hii addiction. Wengine ni addiction ya umbea, umbea, umbea mpaka unasemwa vibaya. Kataa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninamuona mtu ambaye anatafuna mahindi mabichi yale ambayo yamewekwa store. Unapenda ile harufu na unakula yale mahindi, yamekuletea gesi mpaka una shida pia ya acid. Ninaiondoa hiyo shida na hiyo addiction inafutika, na hiyo addiction inaondoka, na hiyo addiction inaondoka. Yes, right now, right now, right now, in the mighty name of Jesus. Addiction ya kula vifuniko, addiction ya kula vifuniko katika jina la Yesu Kristo. Pornography na masturbation, pornography na masturbation katika jina la Yesu Kristo. Ninaikata hiyo addiction, ninaikata hiyo addiction. Mwingine naona umeanza tangia ukiwa mtoto mdogo na hauelewi namna ya kuacha. Ninatangaza hiyo kiu inakatika, na hiyo roho ya nyoka ambayo imekuingia humo ndani inaleta hiyo addiction inakuachia kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa namna ambavyo anatuhudumia. Ninajua kuna vitu vingi sana ameshavifanya. Usisahau kutuma shuhuda zako ili kwa pamoja tukauone mkono wa Bwana. Sasa nataka twende tukaombee sadaka. Katika huu msimu tunaachilia sadaka kwenye malango. Malango ya aina gani? Malango ambayo Mungu anayatumia kutupitishia miujiza yetu, na ni malango ya madhabahu ya Heart of Worship. Kwa hiyo nataka muda huu nitaenda kukuombea sadaka, alafu nitakutajia namba ya kutuma sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya watoto wako ambao umewahudumia usiku wa leo. Mungu, watoto wako wameponywa, wamebarikiwa, wamewekwa huru. Mungu, nao wako tayari kukwambia asante e Bwana kwa ajili ya kila kitu ambacho umekifanya. Nami Mungu ninakurudishia wewe sifa, na kurudishia wewe heshima, na kurudishia wewe utukufu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya, na namba za sadaka ni 0717 047 067, 0717 047 067.
Basi utatuma sadaka yako kwenye hiyo namba, na pia kama una ushuhuda wako utatumia namba hiyo hiyo, na pia kama unahitaji maelekezo mengine utatumia namba hiyo hiyo. Nini ambacho nataka nikwambie kabla sijaondoka kwenye hizi studio? Maombi haya yaombe mpaka tutakapokutana tena siku nyingine ya Jumatano. Omba haya maombi. Kuna vitu Mungu atavifanya vya kushangaza kabisa. Kuna namna Mungu atafanya hutaamini. Kuna watu ambao kesho mtaamka na simu za kazi kwa sababu mapando yameondolewa, michoro imeondolewa, maneno ya hovyo yaliyotamkwa pamoja na hiyo michoro imeondolewa. Waganga na wachawi wanafanya sana manuizo kinyume na watoto wa Mungu. Wanasema maneno na wanakuingizia alama, na kwa sababu wewe unakuwa umelala haujui. Ndio sababu Mungu analeta mikesha kama hii. Kwa hiyo unapoendelea kuomba haya maombi, unatengeneza atmosphere ya Mungu kuendelea kukuhudumia. Hata kama hauyafuatilii, yaweke. Kama ni ofisini yaweke, kama ni nyumbani yaweke, ukiwa kwenye gari yaweke. Sikiliza maelekezo ambayo nimekupa kwa habari ya mkesha. Andaa sadaka zako ambazo nimekuelekeza, andaa dokumenti zako, andaa shukrani zako zile za picha ambazo nimekuelekeza. Utauona sana mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka nikusisitize, ombea mkesha. Itenge hii siku maalum kwa ajili ya wewe kuonana na Mungu. Usiseme tu oh, ninaenda mama ameshaomba. Hapana, mwambie Mungu, ninaitenga hii siku, ninaiweka wakfu hii siku, ukanionekanie. Nyunyiza damu ya Yesu. Mwambie Mungu, nioneshe mpaka mahali pa kukaa. Mwambie Mungu, nioneshe mpaka mahali pa kwenda. Halafu tangazia watu wengine. Kuwa mwinjilishaji. Usiwe mtu ambaye hutaki kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu ambaye unaelezea, kuwa mtu ambaye unasema, unawaambia watu ya kwamba jamani, mwenzenu ninawakaribisha. Kwa nini ninakwambia hivyo? Ukifanya hivyo unampa Mungu nafasi ya kuona kumbe wewe ni mtendakazi pamoja na yeye. Ndio maana ninawashukuru sana watu ambao wamekuwa wanatuma video zao, ninawashukuru watu ambao wamekuwa wanaturuhusu kufanya interview pamoja na wao. Kwa pamoja tumeona mkono wa Bwana. Kwa hiyo nataka nikusisitize, fuatilia, na kama una pando lolote ambalo ulielewi, tuma message kwenye namba za huduma ambazo nimekutajia hapo, 0717047067. Tamka, mwambie Mungu, mimi hili pando sitaki kung'oka nalo. Huu mwezi wa 9 ukauone mkono wa Bwana. Huu mwezi wa 9 ukaone mbingu zikiwa zimesimama upande wako. Usikubali kubaki nyuma. Nimekueleza toka Jumapili. Sasa hivi hatuko kwenye msimu wa kuzubaa, hatuko kwenye msimu wa kulalamika, hatuko kwenye msimu wa kulialia hovyo. Tuko kwenye msimu wa kumwambia Mungu tunaomba tukuone wewe. Tuko kwenye msimu wa kumwambia Mungu tengeneza lile jambo ambalo tunaona limepungua. Tuko kwenye msimu wa kumwambia Mungu sitakubaliana na hii hali nilionayo. Wote mlikuwepo kwenye kongamano la Jabez, nilikueleza alikaa akaona ngoja nikazane. Kwenye huu mkesha Mungu ana mambo makubwa yatatushangaza. Nakwambia mimi, kabla tujaondoka pale, kuna watu watakuwa wameshapona HIV, kuna watu watakuwa walikuwa wamekuja wamelala watatembea, kuna watu ambao walikuwa wamekuja wana huzuni wataachiwa huzuni yao, watatoka kwenye huzuni yao. Kuna watu ambao watakuwa walikuja wana mavimbe, mavimbe yatadondoka. Wewe kwa nini usiwe mmoja kati ya hao watu mwanangu? Hakikisha unakuwa mmoja kati ya hao nini? Hao watu. Mwambie Mungu ninaomba unisaidie, Mungu ninaomba unirehemu, Mungu ninaomba unipe kwenda kwenye mkesha. Kama hauna nauli mwambie Mungu akupe nauli. Kama hauna nauli kabisa ndio uko kwenye kifungo, tembea. Unaweza kutembea kama uko hapa hapa Dar es Salaam, tembea. Kuna watu ambao wameshaanza kutuma nauli zao na nimeshaanza kuwatumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha katika hili jambo haubaki nyuma. Narudia tena, tutakuwa na segment ya nguvu ya shukrani izaayo malangoni. Tutakuwa na segment nyingine ambayo inaitwa sukuma nje. Hiyo haina kupendana na watu, haina kuoneana huruma. Kama mtu hafai atajikuta yuko nje ya malango. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na saa ya tetemeko. Tutakuwa tuna saa ya meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na malango yangu yote yawe wazi. Nikakwambia pia hapa tutakuwa na sadaka maalum ambayo nitakuelekeza tunaitoa kwenye mlango mmoja, na huo mlango ni distributor wa kila kitu. Lakini pia tutapita juu ya madhabahu ya kibali na tutakuwa na bonde la kukata maneno. Ngoja nimwambie Mungu asante, alafu nikuruhusu sasa upumzike na tujiandae kwa ajili ya siku ya kesho. Usiku wa leo ukipata nafasi saa 7, saa 8, saa 9, be serious about this prayer. Utauona sana mkono wa Mungu na Mungu atakushangaza sana.
Mimi mwenyewe nimeshangaa na nimemuona Mungu hapa ambapo nilikuwa ninaomba pamoja na wewe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako na asante kwa sababu Bwana umefanya mema kwenye segment yetu ya kwanza. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Tukakuone tena, tukakuone tena, tukakuone tena. Hata mtu yoyote atakapokuja kuomba maombi haya wakati wowote, mkono wako Bwana ukafanyike kuwa halisi sana kwake na akakuone ukimtendea mema. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Basi naomba nikushukuru kwa ajili ya kushiriki ibada hii. Naomba nikukumbushe pia sisi tunaitwa Heart of Worship Ministry na tunapatikana pale Mbezi Beach kituo kipya. Unaweza ukatupigia kama una maswali, unataka kuokoka, unataka kuja kwenye ibada, unaweza ukapiga namba 0717 047 067. Utauona mkono wa Mungu sana pale. Na watu wote ambao wako hapa nina uhakika mpaka wanatazama kwa sababu wamemuona Bwana. Na tutakuwa na mkesha mzuri sana Ijumaa. Kwa hiyo kama utasikiza ibada hii Ijumaa ikiwa imeshapita, basi utarudi kwa ajili ya kuangalia huo mkesha. Lakini napenda nikushukuru tena, na sasa tutakuwa tuna matangazo machache kwa ajili ya kukuelezea zaidi kuhusu mkesha. Basi hakikisha unatazama hayo matangazo, unawaruhusu watu wengine wanashare hayo matangazo, unawaambia watu kwa habari ya matangazo. Kesho tutakuwa na wakati mzuri wa kila pando asilolipanda baba yangu litang'olewa, na tutashughulikia eneo la mahusiano na laana za kwenye familia. Narudia tena, tutashughulikia eneo la mahusiano na kwenye nini? Malizia hapo, andika hapo chini, laana za familia. Kuna mapando watu wamepandiwa kwenye mahusiano, kuna mapando watu wamesemewa kwenye mahusiano, kuna vitu vimechimbiwa kwenye mizizi, kwenye maeneo ya mahusiano, lakini pia na laana za familia, sio baraka. Laana za familia. Roho Mtakatifu ameniagiza kesho tutashughulika nazo, kesho tutamuona Mungu akifanya kesho. Na ninakusii kwa jina la Bwana, mualike mtu mwingine asikilize vipindi hivi. Sio kila mtu ambaye anaweza akasikiliza kwa wakati, lakini share, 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 share. Share Instagram page yetu, share Facebook yetu, share Telegram ya kwetu. Hakikisha unamuona Mungu, lakini sio tu unamuona Mungu, na wengine pia wanaohusiana na wewe wanamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona ninasisitiza sana, lakini ninasisitiza kwa sababu ninatamani kila mtu amuone Mungu. Na kukumbusha tena, usiache kutuma mapando ulioyaona nyumbani kwenu ambao leo bado unaona hayajaguswa guswa vizuri. Tuma kwenye namba zetu za huduma. Una changamoto yoyote, tuma message kwenye namba za huduma. Lakini kuanzia leo jiandae na habari ya mkesha. Jiandae. Maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Linatoka kwa Mungu. Mimi naitwa Minister Mocky, ninakupenda sana, ninakuombea sana, nakutakia mema sana. Nitafurahi sana kukuona. Na nipo hapa kusema kwenye mkesha hatutamwacha mchawi aendelee na uchawi wake. Mungu akubariki and I'll see you tomorrow. God bless you.
Shalom, shalom. Napenda kukaribisha katika mkesha mzuri kabisa utakaofanyika tarehe 27 ya mwezi wa 9, mahali ni Mbezi Beach, kituo kipya. Lakini hapa nipo na kikundi cha marafiki ambao Mungu amewajibu wote. Shalom. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mnaitwa nani? Mnatokea wapi?
Naitwa Judith, natokea Mbezi.
Naitwa Glory, natokea Salasala.
Naitwa Karen, natokea Mbezi.
Naitwa Neema, natokea Tegeta.
Mungu amefanyia nini katika hii session za moto uteketezao?
Mungu ametufanyia mambo makubwa sana sana.
Binafsi.
Binafsi napenda kusema Mungu ametuonyesha tukipiga hatua katika kununua viwanja.
Amen. Amen.
Tumeona pia katika moto uteketezao, tumeona watoto wakifanya vizuri mashuleni.
Amen.
Kwa kweli tumeona Mungu akitufanyia mambo makubwa sana.
Amen. Na dada Glory.
Mi binafsi namshukuru Mungu sana kwa kuniponya. Nilikuwa na tatizo nasumbuliwa sana la kifua, lakini Mungu ameniponya kwenye hii session za moto uteketezao. Ndio yani limekuwa mwisho, kwa namshukuru sana Mungu.
Amen.
Mi binafsi nimemwona Mungu akinitunza, akinipa vitu, amenipa kazi last week, kwa nimemwona Mungu kwa ukubwa sana.
Amen. Mimi binafsi namshukuru Mungu sana sana, nimemwona pia kwa watoto wangu mashuleni, watoto wangu wanafanya vizuri, walikuwa na mitihani ya national ya moku ya darasa la 4. Nimeona kwa kweli Mungu amewapigania, wameweza kuwa nafasi ya pili. Pia namshukuru Mungu ameniwezesha katika hizi section za moto uteketezao, nimeweza kuanza biashara, imeanza vizuri na inaendelea vizuri.
Amen. Kabla hatujafika kwenye mkesha, watu tayari wameshajibiwa na shuhuda ni kubwa kubwa. Sasa tunaenda katika mkesha wa kung'oa mapando. Chochote ambacho kimesimama katika maisha yetu kinaenda kung'olewa. Mmejiandaaje na mkesha?
Binafsi niko excited sana na siku ya mkesha.
Kuna session ambayo mama ameiongelea hiyo ya kusukuma nje, I cannot wait. Kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji kusukuma nje. Kwa hiyo namshauri kila mtu asipange kukosa kuhudhuria.
Amen. Umejiandaa kung'oa mapando?
Nimejiandaa sana kwa kweli, maana huku kijijini kwetu Marangu mapando ni mengi, yani tunang'oa uchawi, tunaondoa mapando yasiyofaa, tunaondoa kila kitu kibaya.
Amen. Unaambiaje sasa watu wengine ambao wamekaa kwenye vikundi vya marafiki lakini wanashindwa kuambiana habari za Yesu?
Kwa kweli wamchague Yesu. Yesu ndo kila kitu, Yesu ndo Mwokozi, ndo Yesu ndo, yani Yesu ndo kila kitu yani. Nihitimishe hapo tu, yani nawakaribisha sana na Mungu atawaonekania sana kwenye maisha yao.
Amen. Salamu kwa watu wa mkoani.
Jamani, watu wa mkoani tunawapenda. Lakini pia tunatamani sana Mungu awape neema muweze kuhudhuria ibada. Kuna utofauti wa kuangalia online na kuwepo hapa. Kwa hiyo jamani, karibuni, mjiandae na mapema na Mungu awafikishe hapa Heart of Worship salama. Karibuni sana.
Amen. Mama amesema kwamba shetani kama yupo afanye haraka aachie watoto kabla ya Ijumaa. Mnamwambiaje?
Yaani tena afanye haraka sana. Yaani afanye haraka, maana tunatakiwa tumbonde mapema na aondoke mapema na tuachie mapema.
Tutambonda.
Salamu kwa wazee wa huko.
Wazee wa ukoo, we are coming for you, mjipange, tunang'oa kila kitu, tunaharibu, tunabomoa, tunateketeza. Huu mkesha hauna msamaha, ni kung'oa kila kitu yani.
Amen. Asanteni na Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Kama ambavyo umeona kikundi cha marafiki wapo ngangari kabisa, wamejipanga kumbonda shetani. Wewe ambaye una kikundi chako na kukaribisha tarehe 27 ya mwezi wa 9, ndio tarehe yetu ya mkesha mkubwa kabisa. Mahali ni madhabahu ya Heart of Worship. Njoo tuondoe hivyo vizuizi, vikwazo, magonjwa, umasikini, vyote tunasukuma nje. Karibu sana, nitafurahi kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunasikiliza matendo makuu ambayo Mungu amekuwa akiwafanyia watu kwenye session za moto uteketezao. Kabla ya kufika kwenye mkesha, Mungu ameshajibu tena shuhuda kubwa kubwa kabisa. Na kukaribisha na wewe, tarehe ya mkesha ni tarehe 27 ya mwezi wa 9. Mkesha wa kila pando asilolipanda Baba linaenda kung'olewa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Proches, natokea Dodoma.
Karibu baba, za Dodoma.
Nzuri kabisa.
Umetoka Dodoma mpaka Dar kuja kwenye madhabahu ya Heart of Worship.
Ndiyo.
Kipi kimekusukuma?
Tangia nimekuja kwenye hii kanisa Heart of Worship, kwa kweli nimeona matendo makuu ya Mungu. Ni kweli nilikuwa na kesi yangu Kibaha huko. Sasa nimemwomba Mungu na amenisikia. Kuna mtu alifika kwenye eneo langu akajikatia tu akajimegea, alafu yeye mwenyewe kakimbilia mahakamani. Tumeendesha kesi kama miaka miwili hivi, lakini namshukuru Mungu amenitendea na amedhihirisha kwamba mimi ndiye mmiliki halali wa ile eneo na nimeshinda kesi hiyo.
Amen, hongera.
Asante sana.
Kwa tangu ufike katika madhabahu, hilo ndio lilikuwa ombi lako na Mungu amekujibu.
Na Mungu amenijibu kabisa kabisa.
Amen. Unaambia sasa watu wengine ambao wana kesi na hawajui kwamba katika madhabahu ya Heart of Worship kila kitu kinawezekana kwa Yesu.
Kwa kweli nawaambia waje kwa madhabahu ya Heart of Worship, waje kumuomba Mungu, waje kumtukuza Mungu. Kila jambo linawezekana mbele ya Mungu.
Amen. Tuna mkesha mkubwa sana, kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Umejiandaa kung'oa?
Kabisa kabisa, nimejiandaa kung'oa mapando yote ambayo hayajapandwa na Baba. Kwa hiyo naalika watu wote wafike kwenye mkesha tarehe 27 mwezi huu wa 9 2024. Wote mfike, beba familia yako. Mkesha huu hauna ubaguzi kwamba we beba familia yako, ni wanawake ni wanaume, wote mfike kwa wingi, muombe Mungu na watawatendea kadiri ya mapenzi yake.
Amen. Salamu kwa watu wa Dodoma.
Nawasalimu sana Dodoma, karibuni.
Amen. Asante, Mungu akubariki.
Asante sana.
Amen. Umemsikia baba alikuwa na kesi inaenda miaka 2, lakini mara tu alipofika kwenye madhabahu ya Heart of Worship akamuomba Mungu, ameshinda kesi. Na wewe ambaye uko nyumbani una kesi ya magonjwa, una kesi mahakamani, una kesi kazini, kila kitu kinawezekana. Kesi zinaenda kufutwa siku hiyo. Kila mapando ambayo hajayapanda baba yanaenda kung'olewa. Usikate tamaa na kukaribisha tarehe 27 mwezi wa 9 ndio tarehe yetu ya mkesha. Nitafurahi kukuona. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Niko tena mbele yako kukupa habari njema na nzuri sana kutoka katika madhabahu ya Heart of Worship. Tarehe 27 mwezi wa 9 tuna mkesha mzuri sana. Habari ni moja tu, kung'oa kila mapando ambayo hajayapanda Baba wa mbinguni. Chochote ambacho chako ni naanza chochote. Chochote ambacho kwako ni kikwazo, siku hiyo Baba anaenda kung'oa. Umasikini, magonjwa, vyote tunaenda kuvitoa. Lakini nyuma yangu hapa niko na marafiki wawili ambao walikuwa wakiombeana na Mungu amewajibu. Tuwasikie kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Jackie, natokea Mbezi Africana.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Happiness, natokea Goba Center.
Kwa marafiki mmechaguana wenyewe, wazuri wazuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hongereni sana. Mungu amewafanyia nini tangu ufike kwenye madhabahu ya Heart of Worship?
Kwa kweli Mungu amekuwa mkuu sana kwetu, amekuwa akitenda mambo ya ajabu sana. Kama mimi naweza nikaelezea nisimalize, lakini mostly mwaka huu nimepitia changamoto nyingi na nilikuwa nilipitia operation kidogo, nikawa na anemia na rudi hadi nafanya hadi operation na damu chache sana, lakini Mungu amenitetea kwa kiwango kikubwa sana sana sana. Nimetoka hadi daktari mwenyewe alikuwa anajua sitoboi, lakini Mungu amekuwa mwema sana kwangu.
Na huo ugonjwa ulikaa kwa muda gani, au unajua chanzo kilikuwa ni nini?
Ugonjwa ulikuwa kama 4 years. Lakini nimekuja, yani tena nimefanya operation, nimepona ndani ya week, niko ndani ya heels.
Mara tu baada ya kufika kwenye madhabahu.
Exactly.
Hongera sana.
Asante.
Amen. Na dadangu hapa.
Tokea tupo Kiramu mpaka hapa nimeona ukuu wa Mungu. Kwanza mwenyewe nimeanza kujipenda na kuamini kwamba Mungu yupo, kwa sababu kuna muda nilikuwa nimekata tamaa. Lakini pia ninamshukuru Mungu hata kwenye maombi yangu nimeweza kujifunza kuwaombea na watu wengine, na ninaona Mungu anawajibu na Mungu anaendelea kuwatendea. Lakini pia nimepata kazi kwenye madhabahu hii, nimeomba promotion, nimepata tena kazi nyingine badala ya promotion, lakini naendelea kumuona Mungu akiendelea kutenda. It was hard at first kumshawishi mtu kwenda naye kanisani, lakini sasa hivi nina watu kadhaa ambao nimeweza kuja nao madhabahuni na wanashuhudia, yani wanatendewa kama kwenye moto uteketezao, yani wanajibiwa wao hata kabla yangu mimi, lakini mimi napata furaha kwa sababu it's God anatenda, anataka kuonyesha kwamba ni yupo yeye na yeye ndiye sahihi.
Hongereni sana.
Asante sana.
Umejiandaje na mkesha tarehe 27 mwezi wa 9?
Kwa kweli siwezi kuelezea, lakini yani niko vere, yani nimejiandaa, yani hapa nimeshajibiwa vingi, lakini nataka tukamalizia vile vya mwishoni mwishoni, yale mabaki
Uko tayari kwa kikao cha familia?
ndo nachokisubiria kikubwa, kwa sababu yani hilo ndo jambo jipya ambalo nataka nilishuhudie, nili experience kwenye huu mkesha wetu.
Amen. Umejiandaje kusukuma nje?
Kwa kweli kama mama alivyosema amekamia. Nimekamia naye. Nimekamia vilivyo.
Sambamba.
Yaani tupo kololo na mama.
Amen. Sasa mnawaambiaje marafiki ambao wako nje kwa habari za raha na starehe mnazozipata kwenye madhabahu ya Heart of Worship?
Actually, let me just say this kwamba ujanja ni kuokoka. Yani there's no better place than kuwepo na Yesu beside you. Yesu yani Mungu anajua kutetea. Yani me I feel like last born. Najua ile kwa sababu ya dunia yapo, hayaishi, yanaendelea kuwepo. Raha za huku. You are missing out.
Amen. Mnawaambiaje watu wa mkoani salamu zao?
Jamani, waendelee kuamini kwamba hata kama hawajafika hapa, lakini Mungu anajibu popote pale. Kwa sababu before nilikuwa sikai Dar es Salaam, lakini nilikuwa yani kazi mimi nimepata niko mkoani, lakini bado nilikuwa naendelea kumuona Mungu anajibu. So nilivyokuja bado nilikuwa naendelea kuamini kwamba hata wale wa online bado Mungu anaendelea kutukumbuka. Kwa hiyo yani wao ni imani yao, ni wakae ready na wasilale, kwa sababu wako karibu na vitano, wakiwa wanaangalia nyumbani, wasilale. Yani tuwe bumper to bumper kuanzia saa 2 mpaka asubuhi.
Amen. Asanteni sana. Amen. Kama ambavyo umewasikia marafiki, je, wewe na rafiki zako mnafanyaga nini? Mnaombeana au mnafanya nini? Lakini kama ambavyo umemsikia dada hapa anasema alikuwa anaumwa 4 years, lakini mara tu baada ya kukanyaga kwenye madhabahu ya Heart of Worship, Mungu amemtendea, amepona instantly. Naomba tu nikukumbushe neno la Mungu linasema ya kwamba zile kesi zote zimefutwa, hati za mashtaka zilishagongemelewa msalabani. Hivyo basi chukua hatua, kimbilia kwenye madhabahu, Mungu atakuponya instantly. Nitafurahi kukuona tarehe 27 mwezi wa 9. Karibu sana.